Ni ujumbe kutoka jimbo la Hebei ukiongozwa na viongozi wawili wa jimbo la Hebei, kwa maana viongozi wa serikali, lakini pia na wajumbe watatu kutoka Chamber of Commerce ya Hebei. Sasa Hebei Province, baada ya mazungumzo kwanza ni jimbo ambalo limeendelea sana, lina viwanda vingi sana. Kwa mfano wao katika viwanda vya simenti wameanza kuzalisha simenti tangu mwaka 1889. Kwa maana hiyo teknolojia ya viwanda vya simenti wao ni mahiri sana na wana uzoefu mkubwa sana. Sasa kwenye maelezo yao kwamba Hebei Province inaongoza duniani pia kwa chuma, kwa kuzalisha chuma. Wamesema 1 ya 9 ya chuma chote duniani inazalishwa kwenye jimbo la Hebei. 1 ya 9 ya vyuma vyote. Lakini pia wanasema ili chuma chao kilinganishwe na nchi nyingine, anasema unaweza ukachanganya nchi ya Japani na Marekani ndio unawafikia jimbo la Hebei. Lakini pia katika taifa yao pia Hebei ni maarufu kwa uzalishaji wa vioo duniani. Kwa sababu 1 ya 6 ya vioo vyote China vinazalishwa kwenye jimbo la Hebei. Na kulingana na maelezo yao, Hebei wamewekeza zaidi ya nchi 90 duniani. Na katika Afrika wamewekeza katika nchi 27 na wana miradi 127 katika nchi za Afrika. Sasa wamefika hapa, tumefanya nao mazungumzo, tumewapatia mwongozo wetu wa uwekezaji ambao tayari Yesu wanao, na wakataka wapite angalau ili waone maeneo hasa makubwa mawili ambayo wamependa sana kuona. Kwanza kuona mabenki yetu kama yanaweza yakatoa mikopo, lakini pili kwenda TIC pale ili kuona kwamba ni fursa gani au ni incentives gani ambazo wanaweza wakapata baada ya kuwekeza. Na pia tumewapeleka EPZA kwa sababu hizi ni taasisi za serikali ambazo pia wamepewa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya uwekezaji katika nchi yetu. Nichukue fursa hii kwa kweli kwanza kuwashukuru sana Hebei kwa kufika katika mkoa wetu, lakini wamefurahishwa sana na fursa za uwekezaji ambao tumewaelezea sisi katika mkoa wetu wa Pwani baada ya kuwa tumetoa hiyo Pwani Region Investment Guide kwamba wanaweza wakawekeza katika masuala ya kilimo, kwenye masuala ya viwanda, kwenye masuala ya utalii, kwenye masuala ya uvuvi na mifugo na kadhalika na kadhalika. Sasa wataichukua hiyo document yetu, watakwenda wataisoma vizuri kabisa, na baada ya kabla ya kuondoka kurudi kwao, basi watakuwa na position ya kusema sasa wanaweza wakawekeza nini katika mkoa wetu wa Pwani ili kuweza sasa kukuza uchumi wa mkoa wetu, lakini na pia kukuza uchumi wa nchi yetu. Wamefurahisha sana na mambo mengi, wameweza yani masuala mengi, namna ya kodi, ajira ziko vipi, leba iko vipi. Kwa hiyo yote tumewaeleza. Kwa mfano kima cha chini cha mshahara ni kiasi amini kwamba ni kiasi gani? Je, wanaruhusiwa kwa mfano kuja na professions gani na taaluma gani ambazo pengine. Kwa hiyo tumewaelezea mambo mengi mengi sana. Sasa kazi kwao sasa kwamba baada ya kutoka hapa watarudi watakaa yes na wenzao, lakini wamesema basi ndani ya kipindi kifupi wanaweza wakatupatia taarifa. Kama sio taarifa inaweza ikatolewa sasa, lakini baada ya kurudi kwenye jimbo la Hebei basi watasema ni nini sasa ambacho pengine wameweza kuamua. Lakini tumewathibitishia na hiyo wameeleza kwamba kama kuna eneo ambalo sasa ni zuri kwa ajili ya uwekezaji ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumewaambia nchi yetu iko politically stable, lakini pia ni nchi ambayo tuna amani kabisa. Kwa maana hiyo basi hata mitaji yao wakiwekeza hapa, basi hiyo mitaji inaweza ikalindwa, wanaweza wakazalisha vizuri na pia wanaweza pia waka export. Lakini pia tumewaambia ukiweza kuwekeza katika mkoa wetu wa Pwani, kwanza ni karibu na Dar es Salaam, kwamba hizo products zao, bidhaa zao ambazo wanaweza wakazalisha, basi soko la kati amini la watu kama milioni 5 liko karibu kabisa na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia tumemwambia hata kama wakizalisha pale, basi ni rahisi kuweza kusafirisha kwa bandari iko Dar es Salaam pale, lakini kuna uwanja wa ndege uko mzuri kabisa, lakini pia tuna SGR tunajenga pale, lakini pia unaweza ukazalisha na ukapeleka kwenye mikoa ya jirani kwa sababu barabara zote zinapita katika mkoa wetu wa Pwani, lakini pia unaweza pia ukaexport Wakasafirisha kwenye nchi za jirani kama Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo yote haya kwa kweli ni vivutio ambao hata wao wenyewe wamefurahi sana na kusema kwamba sasa ngoja warudi wakajipange na jibu litatoka mapema kabisa kulingana na hizi.